Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na leo hii tunaelekea huko Kazan baada ya mkutano wa kilele wa BRICS ambao unaendelea. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisimama kutoa hotuba yake, na katika hotuba yake alizungumzia kuhusu tishio la mgogoro mpya na utulivu wa BRICS. Na hapa ni nukuu ya kauli zake Vladimir Putin, rais wa Urusi na mwenyekiti wa mkutano wa BRICS unaofanyika huko Kazan. Inaripotiwa kuwa nchi za BRICS zinaonyesha shukrani endelevu kwa sera zinazowajibika za uchumi mkuu, mikopo pamoja na fedha. Vikwazo na kuongezeka kwa mzigo wa madeni wa nchi zilizoendelea kutasababisha mzozo mpya wa kimataifa. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema katika mkutano wa kilele wa BRICS huko Kazan. Anabainisha kuwa nchi za jumuiya hiyo zinaonyesha utulivu kutokana na sera zao za kiuchumi zinazowajibika. Lakini kuhusu ukuaji wa uchumi na uendelevu wa BRICS, mtindo wa pande nyingi unaleta wimbi jipya la ukuaji wa uchumi. Mtindo wa pande nyingi unaundwa ambao unazindua wimbi jipya la ukuaji, hasa shukrani kwa nchi za kusini na mashariki ya kimataifa na bila shaka nchi za BRICS. Nchi za BRICS zinaonyesha shukrani endelevu kwa sera zinazowajibika na uchumi mkuu, mikopo pamoja na fedha. Nchi zote za BRICS zina matokeo chanya katika uthabiti wa kimataifa, si kwa maneno bali kwa vitendo. Ni sera hii haswa ambayo inahitajika sana katika hali ya sasa, wakati mabadiliko ya kimsingi yanapofanyika ulimwenguni. Urusi inajipendekeza kuunda jukwaa jipya la uwekezaji la BRICS ambalo litakuwa chombo chenye nguvu cha msaada kwa uchumi wa kitaifa na pia litatoa rasilimali ya kifedha kwa nchi za kusini na mashariki ya kimataifa. Tulishatoa pendekezo la kuundwa kwa benki kubwa kuliko hata ile ya IMF. Ni wazi benki hii itakuwa ikisaidia BRICS na hata nchi ambazo zitakuwa si za BRICS. Tutakuwa jumuiya ya kwanza katika ulimwengu kuonekana jumuiya zenye msaada mkubwa katika uchumi wa ulimwengu. Nchi za BRICS zitazindua utaratibu wa mashauriano kuhusu shirika la biashara duniani ili kuunda sheria za haki katika uchumi wa dunia na kurekebisha mfumo wa kifedha wa kimataifa ambao wakati huu uko chini ya madola ya Magharibi na mfumo ambao kwa kiasi kikubwa nchi za Magharibi zimeshindwa kuutawala na kusababisha nchi za hali ya uchumi wa chini kuwa na uchumi huo kila siku. Na sasa kupitia mfumo huu mpya wa BRICS tutaweza kuzisaidia nchi hizi kwa kiasi kikubwa na zitaweza kujiinua kiuchumi. BRICS inapaswa kuwa jumuiya inayosaidia dunia na inapaswa kuwa jumuiya ambayo itawezesha uchumi wa ulimwengu kukua. Uchumi wa sasa kwa kiasi kikubwa umeyumba. Uchumi wa sasa umeyumbishwa na mambo mengi. Kwanza ni migogoro ya mataifa makubwa katika mataifa mengine. Lakini pia hata uwepo wa migogoro hii, lakini nchi za magharibi zimeendeleza migogoro hii kufanya ulimwengu kuwa katika hali mbaya katika uchumi. Kuhusu tishio la mgogoro mpya na vikwazo na mzigo wa madeni unaongezeka kwa nchi zilizoendelea unatishia mgogoro mpya wa kimataifa. Putin anasema bado kuna uwezekano mkubwa wa mgogoro, sio tu juu ya kuongezeka kwa mvutano wa kijiografia, lakini pia juu ya ukweli kwamba ukuaji wa kudumu wa mzigo wa madeni kwa nchi zinazoendelea zinazidi kuendelea. Desturi ya vikwazo vya upande mmoja, ulinzi na ushindani usiokuwa wa haki bado vinaongezeka. Juu la wazo la ubadilishaji wa nafaka wa BRICS, utekelezaji wa wazo la kufungua soko la nafaka la BRICS kutahakikisha usalama wa chakula katika jumuiya, lakini pia utekelezaji wa mpango huu utasaidia kulinda masoko ya kitaifa dhidi ya kuingiliwa hasi kutoka kwa mataifa ya nje, uvumi na majaribio ya kuunda upungufu wa chakula bandia. Katika ajenda ya Umoja wa Mataifa, utekelezaji wa ajenda ya Umoja wa Mataifa UN umekwama. Aidha, nchi zinazoendelea duni ndizo zinazoteseka zaidi kutokana na hali ya kutokuwa na utulivu katika uchumi wa dunia, na zaidi ya yote kutokana na mfumuko wa bei ya chakula pamoja na nishati. Mataifa makubwa ulimwenguni ndiyo yameshikilia bei za vyakula pamoja na nishati, lakini ndiyo pekee ambayo yamesababisha majanga ya kuwa na uduni katika hali ya upatikanaji wa nishati.
Urusi pamoja na baadhi ya mataifa yalikuwa wasambazaji wakubwa wa gesi pamoja na mafuta, lakini vikwazo vya nchi za magharibi zimesababisha nchi hizo baadhi kukosa nishati muhimu, lakini pia kukosa chakula, hasa baada ya kuweka vikwazo kwa Urusi kutokana na operesheni maalum ya kijeshi iliyoanzishwa na taifa letu mwaka 2022. Hata hivyo, hali katika mataifa ya Ulaya inazidi kuwa ngumu, na tukumbuke kwamba mataifa haya ndiyo ambayo yanashirikiana na mataifa mengine katika ulimwengu, na hivyo ugumu wa maisha yao kutokana na vikwazo ilivyoweka kwa ajili ya Urusi ndio sababu pekee inayosababisha mataifa madogo ulimwenguni yenye uchumi mdogo kuwa na hali duni zaidi katika uchumi. Bei za vyakula inazidi kupanda na hata bei ya nishati nayo inazidi kupanda. Juu ya kupambana na matumizi yasiyo ya haki ya ajenda ya hali ya hewa, anasema Rais Vladimir Putin kwamba nchi za BRICS zinapaswa kukabiliana na mazoea ya kutumia ajenda ya hali ya hewa kupambana na washindani. Lazima tuendelee kukuza mikabala sawia ya masuala yanayohusiana na mpito wa uchumi wa dunia kwenda kwa mifano ya maendeleo ya uzalishaji mdogo. Kwa pamoja, pia tunapaswa kukabiliana kwa kila njia iwezekanavyo kutumia ajenda ya hali ya hewa kuondoa ushindani katika masoko. Nchi za magharibi zimetoa ahadi nyingi katika mataifa ya Afrika, Asia na mataifa mengine ya ulimwengu kwamba yatakuwa na mpango wa kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha mfumo wa hali ya hewa unakuwa sawia. Ndiyo nchi pekee ambazo zilikuwa na viwanda vingi na ndizo ambazo zimekuja kusababisha hali ya hewa kuharibika kwa kiasi kikubwa. Kupitia BRICS ni wakati sahihi ambapo tunapaswa kuzihakikishia nchi zinazoendelea tunaziwezesha katika utunzaji wa mazingira, anamalizia Vladimir Putin. Juu ya masuala ya akili bandia, muungano wa BRICS katika uwanja wa ujasusi wa bandia utaruhusu kudhibiti matumizi ya teknolojia kama hizo pamoja na kupunguza matumizi yao haramu. Jumuiya ya wafanyabiashara wa Urusi imepitisha kanuni za maadili katika eneo hili ambazo washirika wetu wa BRICS na nchi zingine wanaweza kujiunga. Mtazamaji wa The World News, kwa ufupi haya ndio ambayo ameyazungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano wa pili wa tarehe 23 wa mwezi Oktoba. Siku ya leo ni siku ya mwisho ya mkutano huu, na mkutano huu wa 16 wa wakuu wa BRICS ni tukio muhimu la uwenyekiti wa Urusi katika jumuiya hiyo ambao unafanyika huko Kazan na umeanza Oktoba 22 na leo Oktoba 24 utahitimishwa. Kundi la BRICS lilianzishwa mwaka 2006 na lilianzishwa na nchi kama vile Brazil, Urusi, India na China, na baadaye Afrika Kusini ikajiunga mwaka 2011. Mnamo Januari mosi 2024, Misri, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu zikawa wanachama wake kamili. Mkutano wa Kazan umekuwa wa kwanza kuhudhuriwa na wanachama wapya wa kundi hilo, lakini pia wawakilishi zaidi ya nchi 30 nao pia wameshiriki. Hata hivyo, mkutano wa mwaka huu umemshirikisha pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye naye kuna mambo kadha wa kadha aliyazungumza katika mkutano huu. Kupitia hapa hapa The World News tutakujuza kile ambacho kimeelezwa na mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.